Unasikia moyo wako unaanza kufanya hivi. Sasa ukishaanza kufanya hivi, je, unaweza kumwambia jemedari mkuu wa nchi? Mwambie sikiliza, naomba ninene habari za Yesu. Huwezi kunena. Kisa tumeona gwanda la kijani. Sikiliza, walio ndani ya Kristo ambao agano lake Kristo limeandikwa ndani mwa vibao vya moyo wao, wanakuwa na ujasiri kwa sababu mioyo yao wameitoa sadaka mbele za nani? Kwa lazima kile Kristo alipitia na wewe upitie. Sikiliza, unaweza kusema kwa nini unataka nipitie magumu? Magumu sio kwamba unapitia magumu. Magumu yamewekwa kukupima wewe imani yako unaweza kuilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati fulani, kwa sababu tunaishi kwenye nchi ya amani, tunafurahia, tunakuwa tunaona sisi tunajua tunaweza kuhubiri mchana na usiku. Na ndio maana wanasema jamani, kama tunapata nafasi ya kuishi Tanzania hii ambayo sisi tuna ujasiri muda wote wa kuhubiri, kama wewe ni mwinjilisti unasukumwa kufanya hilo jambo, basi hebu fanya jambo wakuone watu huko mtaani, wazungumze kwamba kuna mwinjilisti fulani, yaani sasa amekuwa kero, kila kesi kukija Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anakuhitaji. Achilia maisha yako ndani ya Yesu. Sitakuwa jambo la heri. Lakini kuna nchi ambazo wanahubiri injili kwa siri na watu wanaenda. Watu wanafanya nini? Tusifurahie tu kwa sababu tunaishi kwenye nchi ya amani, lakini hebu jaribu kukaa chini uanze kuona ulimwengu wa roho unavyoenda, uanze kuelewa majira na nyakati ya ulimwengu wa roho zinasemaje, alafu tathmini utumishi wako, alafu rudi ichunguze madhabahu ya Mungu aliye hai imefanya makao ndani yako. Maanake kama haijafanya hauwezi kufanya utumishi, kwa sababu kwenye tabia zake mtakuja mtachengana, na ndo kesho utashangaa umeuza mafuta, kesho utashangaa umeuza maji, kesho utashangaa umeuza keki ya upako. Maanake Yesu Kristo aliye roho hana uwezo wa kudhihirisha, bali kile kinachoonekana ndicho kinachoweza kudhihirisha. Maji ambayo unaweza ukachota hata kwenye bomba la mchungaji Dorcas ukanywa na kiu yako ikaisha, lakini wewe unaamini ndani ya hayo maji ndiko Yesu aliko. Lakini wakati Yesu anataka Yesu akae ndani mwa kibao cha nini? Cha moyo. Sasa kwa nini wasikutapeli? Watakutapeli kwa sababu ndani mwako hakuna sheria inayokushuhudia kwamba hili ni uongo na hii ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tufike watumishi wa Mungu tuelewe ya kwamba tumishi una madhabahu, na hiyo madhabahu ina kanuni zake na ina sheria zake na ina amri zake na ina namna na tabia ya namna ya kuishi kwenye hiyo madhabahu. Na ndio maana unaweza kushangaa kwamba leo hii kila mmoja anaanzisha huduma, kesho amekufa, kesho anaanzisha, kesho amekufa. Hicho kitu wanaambia. Hata sisi tupo hapa. Ukiona muda bado, endelea kujifunza. Ukisikia ndani huku unasema muda niendelee kujifunza, fanya uinjilisti, leta watu watengenezwe, alafu wewe endelea kuja hapo ujifunze. Ukishaimarika Roho wa Bwana atasema. Kwa sababu hata Paulo mwenyewe alipofika mahali, alipoambiwa nenda mahali fulani, tunaona alipoenda pale, wakati Anania ametumwa pale, alipofanya lile jambo la kumuondoa ule upofu uliokuwa umefunga ndani mwake, alipotoka pale hakwenda moja kwa moja kuhubiri Injili, bali alienda akajifunza. Wakati amejifunza, ndipo Mungu akathibitisha ya kwamba na wewe nimekuchagua ili uende kwa mataifa. Akaelekea huko. Wewe umetumwa uelekee wapi? Ila kutii neno la Mungu na kuanza kushuhudia watu waje hapa ni jambo la kila mmoja, kwa sababu hilo ndilo litakalokutengeneza ya kuna kukuonyesha ya kwamba na wewe ndani mwako kuna kiu imeingia, kuna shauku imeingia, kuna kiu imezaliwa ya kumzalia Mungu matunda yapasayo nini? Toba, na si kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tuangalie, na ndio maana mimi wanasema si kama hali kwa mfano mimi ni mwanaume nikivaa gauni la mchungaji Dorcas hapa, maanake hata kama nikivaa lile gauni mimi sitabadilika kuwa mwanamke, nitabaki kuwa mwanaume. Na ndio maana hata leo ukivaa Ukristo, ukijivalisha ile ngozi ya kondoo, lakini ndani mwako wewe ni nyoka, utabaki kuwa nyoka tu. Hata wewe mwanamke ukivaa suruali hautobadilika ukawa mwanaume, la sivyo uingie kwenye hiyo dijitali ambayo wanasema sasa hivi wanaweza kuchange maumbile ukawa mwanaume. Lakini labda hiyo, kwa sababu na hiyo yenyewe unakuwa unamkufuru Mungu, maana siku ya siku wewe utakuwa kuni za shetani, ili shetani akija wewe utakuwa umetangulia chini, alafu utaendelea kuungua pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si kwa wana wa ufalme. Maana yake nitabaki kuwa mwanaume na ndevu zangu hizi, na kama huna ndevu kama mimi, kama Stefano hivi itakuwa sawa.
Lakini nataka nikwambie hivi, usivae sketi kwa sababu Ukristo unadhani ndani yake kuna usanii. Ndani ya Ukristo kunahitaji kuya sacrifice maisha yako na utoe moyo wako wote. Na ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, si nusu. Wewe huo unaogawa unaenda kwenye biashara, unaogawa unataka mwingine uende si wapi, unaogawa unapeleka kwa shangazi yako, unaogawa unapeleka kwa mjomba wako. Lazima moyo wako Kristo afanye makao, ili hata yeye ajivunie matunda kutoka kwenye ukoo wako, kwa sababu amekutoa kwenye uchafu, ili wale nao wajifunze, waone jamani, kuokoka kuna nini? Kuna thamani. Alikuwa msumbufu, sasa kabadilika. Alikuwa mjinga, sasa amekuwa mwelevu. Alikuwa mpumbavu, sasa hivi sasa upumbavu umetoka ndani mwake. Sasa unafikiri hawatatafuta hiyo hekima? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali kama watumishi tukubali kukaa chini, kujifunza na tuelewe ya kwamba madhabahu ya moyo wako isipopona, nina uhakika ukienda huko shambani au kama utaenda kushuhudia kitakachotokea, mbwa mwitu watakulalua. Kwa sababu wewe nikwambie kitu kimoja, kuna watu fulani wakati fulani wakaona kwamba kumbe Yesu, jina la Yesu ni biashara. Walipoelekea, walipopiga kona mahali fulani, mitume wakaona mitume wameondoka mahali hapa na sisi tunaenda. Walipofika pale wakaambia, wewe sikiliza, Paulo tunamjua. Walipigwa wakarudi. Walipokimbizwa kule wakajiuliza kuna nini? Sikiliza, ili Mungu alikuwa anawajulisha ya kwamba wale ni watumishi wangu wa kweli na wameitoa mioyo yao kwangu, na ndio maana hata wanapopigwa mijeredi wakiwa uchi wa mnyama, wao wanasema hatuwezi kunyamaza, kwa sababu yeye aliyeiumba mifupa, kwa yeye aliyeiumba nyama, kwa yeye aliyeniumba nipate hata shepu ya umbo namba 8, hata kwa yule aliyenipa na mimi shepu ya wembamba huu, acha nimtangaze huyo, sitaweza kunyamaza, nimtii Mungu nikutii wewe mfalme. Anasema ninamtii Mungu. Wakaendelea kusema. Je, yakikukuta hayo unaweza kuzungumza? Utaweza kusema habari za Yesu? Utaweza kuhakikisha umesimama unasema ya kwamba siwezi? Na siku zaja ambazo anasema kufumba na kufumbua, Kristo atafanya nini? Atarudi. Akirudi, je, kama kile kipindi cha dhiki kuu cha mateso yale ya kwanza, kama kitakukuta bado hujaenda huko wapi ambako watafufuliwa wapi, nini kitatokea? Tutashangaa, jamani, mimi nauza, nataka nikale chakula, siwezi kukaa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufike mahali agano la Kristo lithibitike ndani mwa mioyo yetu, maana hiyo ndio madhabahu ambayo Mungu anaitazama na anahitaji aandike sheria yake kwako. Akisha kuiandika hiyo, hiyo ndiyo itakayokufundisha jinsi ya kusimama, jinsi ya kuingia, jinsi ya kutoka, na ukisimama ukiwa mtii, kwa sababu hata itakapofika mahali unaonelewa utasema hivi, na nionelewe kwa sababu ni kwa ajili ya nani? Sasa wewe ukionelewa kwa sababu unafanya wewe ujinga, unatarajia Kristo atakutetea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafanya jambo ambalo haliendani na Mungu, maana yake tayari wewe unajiondoa mbele za nani? Za Mungu. Maana Mungu anachukia dhambi. Alafu unasema Bwana atanitetea, Bwana atanitetea. Atakutetea ukiwa wapi? Alikwisha kukutetea, na ndio maana akaruhusu uweze kusikia habari zake, akaruhusu uweze kuona jinsi utumishi huu wa nyakati za mwisho unavyohitaji kulipa gharama, ili upate kubeba utukufu wa Mungu, ili upate kubeba ile nguvu ya Mungu. Inahitaji moyo wako uwe umeutoa mbele za nani? Za Bwana. Na sheria yake iwe ndio inaishi ndani yako. Sheria yake, maana neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwa na nini? Na huyo neno alikuwa kwa nani? Sasa maana yake ukiruhusu sheria ya Mungu iandikwe ndani yako, maana yake neno mwenyewe Kristo atakuwa amefanya nini? Makao. Akisha kufanya makao, madhabahu yako inakuwa hai. Ikisha kuwa hai, utasimama mbele za Mungu kwa ujasiri, ukimwabudu unayemjua ni nani unayepaswa kumwabudu. Hata itakapofika mahali wakisema tuinue mikono, wewe utakuwa umeinua tangu mwanzo, kwa sababu unajua ni nani unayemwinulia, kwa sababu mikono inaanza kuinuliwa tangu kwenye moyo wako. Hata miguu itasimama tangu kwenye moyo wako, kwa sababu kila kiungo cha mwili wako kitakuwa na uwezo wa kumtii nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuangalie na tuelewe ya kwamba lazima tuangalie tujue kwamba utumishi wetu unathibitika kivitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utumishi Sio propaganda za kunena tu. Kuna wakati lazima uingie shambani uanze kupractice kile ambacho umejifunza, kile ambacho umekipokea, hicho ndicho ukathibitishe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama huna uwezo wa kuthibitisha lile agano ndani mwako, unafikiri unawezaje kwenda mbele za mbwa mwitu? Unawezaje? Unaweza mbele za mbweha? Unafikiri unawezaje kukutana na shetani akiwa mzima mzima amekujia? Unafikiri unaweza kutokea pale? Si utakimbia? Lakini tunamwona Paulo alilindwa na yule jemedari, akamwambia wewe ni wa kabila gani? Akasema bwana mimi ndo Myahudi mwenyewe. Akasema sikiliza, Uyahudi huu mimi nimeununua kwa gharama sana, lazima nikulinde. Achilia nini? Nafasi ya ulinzi. Alafu ambia sasa, kwa sababu wewe umekuwa rafiki yangu umeniuliza hata Uyahudi, sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, unaweza ukaniruhusu kidogo nizungumze nao watu? Akasema zungumza. Hata watu walipomsagia meno, yeye hana habari, ananena habari za nani? Agano na madhabahu ya moyo wake imekwisha kuzaliwa. Sasa anachojua yeye kwamba mimi ni lazima ninene habari za Kristo kwa ujasiri, kwa sababu kama Mafarisayo mimi tayari niliwahi kuwa, hata Masadukayo mimi niliwahi kuwa, kwa sababu hiyo mimi nimeelewa kwenye mahali ambapo elimu ilitolewa kwa kiwango kikubwa, na hiyo elimu haikunisaidia. Lakini siku moja tu wakati ninaenda mahali fulani kutesa kanisa, nilipofika njiani nikakutana na mzee wa siku. Huyo yeye ndiye aliyebadilisha maisha yangu, na ndio maana leo hii ninakubali kupigwa kwa ajili ya nini? Ya Injili. Lakini unafikiri hilo jambo ukilisoma tu kirahisi hivi unaona ni jambo rahisi sana. Unaweza ukasimama hata hapo barabarani ukalukaluka ukaonyesha ni jambo rahisi, lakini subiri vitendo vianze kudhihirisha vya shetani kukuonyesha kwamba yeye ni nani, kama kweli utasimama. Sasa nini tunachohitaji? Kila mmoja ahakikishe moyo wake ameuachilia mbele za Bwana, na moyo ukisha kupokea uzima, hata mashambulio yanapokuja moyo utakataa, kwa sababu sheria ya Mungu itakuwa imeandikwa ndani mwako. Lakini hauwezi kuikataa dhambi kama sheria ya Mungu haipo ndani mwako, kama Kristo hajaweza kufanya agano na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe kama kanisa, ili uweze kuishi kwenye tabia za Mungu. Na ndio maana unaweza kushangaa watu wanaambia, yaani naye yule ana mambo ya kizamani, anataka tuvae nguo ndefu, eti hataki hata tuvae tu suruali ndani ya sketi. Na unahangaika na hayo ya nini? Yatakusaidia nini? Kwani wewe unaweza kukapa na faida au sivyo? Kwa nini wewe usitafute Kristo aishi ndani mwako? Huyo ndiye wa muhimu, huyo ndiye wa pekee, huyo ndiye wa kila kitu. Sasa wewe unatafuta maisha ya hapa duniani, unataka ufanane na ulimwengu eti kwa sababu eti ni dijitali. Digital ibaki kuwa digital, lakini injili ya Yesu itabaki kuwa vile vile, haitabadilika. Yeye anasema yeye ni mwanzo na nini? Yeye ni jana, leo na hata milele. Ila kadri anapojifunua ndani mwako ndivyo anavyozidi kuwa mpya. Kadri unavyozidi kumjua ndipo unapoona kumbe jana nilikuwa sijamjua. Unaanza unasema yeye kumbe nilikuwa bado. Unaanza unaona tena unasema kumbe yani kumbe niongeze spidi. Kwa hiyo unaanza kuishi kwenye maisha ambayo yamebeba mfumo wa ufalme wa mbinguni, ukibembelezwa na kuelekea wapi? Mbinguni. Hata unaanza kupaa bado upo hapa duniani, lakini lazima sheria yake Mungu iwe imekwisha kuandikwa, na si kwa kukalili kama watu wengi leo hii wana uwezo wa kukalili Biblia nzima, hata mistari yote 200 hata ikafika yote, lakini nataka nikwambie Biblia hatukalili. Lazima iandikwe ndani mwako na iishi ikiwa na uhai. Ikisha kuwa na uhai, manake uzima unakuwa ndani mwako unaokujulisha na kukufunulia upya wa kila mstari kila kunapokucha. Mstari huu uliousoma leo na kesho ukiusoma unauona ni mpya, lakini ukikalili utauona wa mwaka 2040, utauona mwaka 2080. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiuona ule wa mwaka 91, ukiuona leo unaona leo ndo umeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia kwamba tunapozungumza sheria ya Mungu iandikwe ndani, itakayokupa wewe uweze kuishi kwenye tabia zilizobeba ufalme wa mbinguni, hiyo ambayo itakupa wakati neno la Mungu likija, Utasema ninaongozwa na Roho. Utamwambia Roho Mtakatifu nijulishe hii ni sauti yako au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni rafiki yako. Rafiki yako lazima akwambie. Rafiki ukisha
Umeshibana naye, unajua.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mama yangu asubuhi ananiambia,
Nimenyonyesha, nakwambia mwanangu leo ni starehe.
Mama yeye ananiambia tena unajua tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ndivyo na Roho Mtakatifu ukiwa naye wewe ni rahisi sana kukuambia siri za ufalme wa nini? Wa mbinguni. Lakini yote hiyo lazima uhakikishe madhabahu ya Mungu. Moyo wako usiruhusu ushambuliwe. Na ndio maana kuna wengine leo hawaumwi, lakini ukimuuliza anasema ninaumwa. Hata ukimwangalia anasumbuliwa, lakini kimesababishwa na mashambulio ya moyo. Na huo moyo kwa sababu hajaukabidhi kwa Bwana, Bwana anayesema kwamba nitakuokoa na mtego wa mwindaji, nitakuokoa na nini? Na tauni haribuyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tufike mahali kama watumishi wa Mungu tuelewe na tukubali ya kwamba Kristo yeye
ni mwaminifu na anatupenda, lakini katika upendo wake tusiutumie upendo wake vibaya, tusiitumie neema yake vibaya. Hebu tusome ile sura ya kitabu cha Mika sura ile ya 7 na ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Mika sura ile ya 7.
Mika sura ya 7 mstari wa 8 neno la Bwana linasema, usifurahi juu yangu, ee adui yangu.
Amen. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu.
Niangukapo nitasimama tena.
Niangukapo nitasimama tena.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mstari ukiutazama ukiwa mwilini unaweza ukakufanya ufanye dhambi, kwa sababu unasema kwamba Bwana nitaanguka, alafu nafanya nini? Nitasimamishwa. Maana yake unakusudia kufanya jambo halafu kitarajia eti Roho Mtakatifu au Yesu Kristo akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapoanguka iwe ni mahali ambapo Bwana Yesu mwenyewe ameruhusu, hata mwenyewe akili yako haikuelewa. Maana yake uwepo wa Bwana uliondoka dakika moja ukajikuta umetumbukia kwenye shimo, na ndipo Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha kwamba angalia hapo ulipoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio eti unafanya maandalizi, unafanya mipango na mikakati unakamilisha, unaandaa na gesti ya kwenda kuingilia, unaandaa na nauli ya kwenda, unaandaa na chipsi za kwenda kula, unaandaa na kuku za kwenda kula, alafu unasema Bwana atanitoa tu, acha mbona nimezini mara moja, kesho nitaamka. Nisikilize kitu kimoja, hilo sio neno la Bwana, maana neno la Bwana linamhitaji mtu mmoja atakayeweza kusimama kwa miguu yake akisema dhambi hapana, sasa ninakuhitaji Kristo, wewe ufanye makao ndani ya moyo wangu ili nipate kuishi maisha matakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, ili nami nikudhihirishe katika ulimwengu huu ya kwamba uliniumba nami nibebe sura yako, uliniumba nami nibebe mfano wako. Na saa hii unaweza ukajivunia watu kwa ajili ya mimi, kwa sababu tunaona wale wote waliookoka walipompokea Kristo walibadilika, ukale ndani mwao ulitoka, wakasimama kwa ujasiri hata walipopata mateso, lakini walinena habari za ukuu wa Mungu. Na ndio maana ukiangalia, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume vizuri sana, ukiwa umekaa na Yesu Kristo akusaidie, utayaona waliokuwa wanapitia watumishi. Sasa ukianza kukaa hayo, anza kuyalileti kwenye maisha yako. Je, likitokea unaweza kusimama? Utaanza tu kuona huku kuna kataa. Ukiona huku kuna kataa, ujue sasa unahitaji Yesu afanye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunasema utumishi unahitaji, una madhabahu yake, na hiyo madhabahu inahitaji itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anasema ni japo furahi, hata adui akifurahi, anafurahi. Adui akusagie meno, lakini wewe ukiwa huna nia ya kuingia huko, ukiwa huna mipango ya kuingia huko, hapo adui atacheka, lakini mwishoni atafanya nini? Ataaibika. Bwana asifiwe sana. Lazima tuhakikishe kama watumishi wa Mungu tuelewe kwamba hata utumishi tulionao una vinasaba vya Yesu Kristo, na hiyo tabia ya Kristo ikisha kuumbika ndani mwako, na huyo Roho wa Kristo akisha kukaa ndani mwako, na huyo Mungu aliye hai akisha kufanya makao ndani mwako, atakusimamisha. Akisha kukusimamisha, hutaona aibu kumtangaza Yesu.
Hutasikia tena habari za kusema kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, nitaanzaje? Unajua hiyo kazi ni ya wainjilisti, hiyo kazi ni ya walimu, hiyo kazi ni ya mitume. Wewe ni nani kama huelewi chochote unachopaswa kufanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake yeyote aliyempokea Kristo ndani yake zile huduma tano ni lazima mojawapo iwepo ndani mwako. Kwa hiyo lazima uelewe, lakini ndani ya huo utume umeitwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya huo ualimu umeitwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisimamia hicho ndicho unachopaswa kufanya. Lakini lazima ujenge mazingira ya kwamba kama mwanafunzi wa Yesu madhabahu yako iwe imekaa vizuri. Na ndio maana inashangaza leo, unaweza kushangaa mtu anasema, unajua mimi jamani, mimi siwezi, mwili wangu unawaka tamaa sana, yaani nashindwa. Unashindwa, kaa duniani, endelea kutenda dhambi ili kwamba kiu ikija kuisha utarudi kanisani. Lakini sio uje kanisani kesho unaleta mapepo, tunaanza kukemea, yanatoka tena kesho yanarudi, kesho yanatoka, kesho yanarudi, alafu nataka tuendelee. Sikiliza, endelea kula raha duniani ili siku ya siku ukienda jehanamu useme jamani, hakika na mimi niliponda raha. Sasa huna hata cha kusemea hata huko kuzimu, na kwa Yesu nako ukosi. Sasa una kazi gani ya kuwepo hapa kanisani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maana ya kwamba utoke usiwepo kanisani, ila nachotaka uelewe ya kwamba Mungu hapendi dhambi. Kati ya vitu ambavyo hapendi ni kwamba hataki kuona dhambi ya aina yoyote. Alafu bahati mbaya ukivaa shati kama la mtumishi wangu Stefano hapo, hata ukigusa tu rangi kidogo inabadilika, inaonyesha. Sasa sikiliza, hivi unafikiri ile ultrasound ikianza kuskani na kuona figo zako zimekaeje, na kuona moyo wako una mapigo ya kiwango gani, na kuona mishipa ya damu inavyopeleka damu mwilini mwako, na kuona hata mishipa inayoenda kwenye ubongo ikoje, unafikiri dhambi Yesu anaweza, Mungu ana uwezo wa kuskani kwa kiwango gani? Unafikiri Mungu ana uwezo wa kuskani kwenye moyo wako kwa kiwango gani? Yaani ile unawaza tu kabla hujafanya, anasema umekwisha kufanya. Sasa wewe huoni hiyo ni hatari? Si bora usiachane na hiyo mipango. Kaa chini, madhabahu ya Mungu ipone, alafu kisha kupona na Kristo aiandike sheria yake. Na hiyo ndiyo itakayowafanya watu wengi wawe na uwezo wa kupomoka mbele za Bwana, kwa sababu mwenyewe atakapokuwa anaenda mbele za Mungu, hata angalia mchungaji Stefano amepiga magoti kwa namna gani, hata angalia mchungaji nani kalala kwa namna gani, bali yeye anachohitaji wakati ule ni kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada za kwanza, fanya hivi, fanya hivi, hazipo. Lazima kila mmoja aelewe ya kwamba ibada inatengenezwa kutoka kwenye moyo wako, lakini hiyo ibada ikisha kutengenezwa, maanake moyo uwe umepona. Madhabahu ya moyo ikiwa fanya nini? Maana yake utakapofika mahali watu wanakudharau, utasema asante Yesu kwa sababu Mungu ni mwema. Yapo majira watacheka, lakini ipo siku watanyamaza kimya, watanitafuta waone Mungu aliyekuwa ameniokoa, amenitoa kwenye miungu, amenitoa kwenye madhabahu za ukoo, amenitoa kwenye mambo mengi ya uharibifu ambayo nimeyafanya kwa kiwango ambacho Yesu angelirudi kipindi kile, maana yake mimi tayari ningeendelea kuteseka kule kuzimu, ninalia usiku na mchana kama yule tajiri. Akasema mtume Lazaro at least tu achove kidogo awachilie humo, lakini nafasi hamna. Nini kinacholeta shida? Watu wengi hawaelewi ndani mwao kwamba moyo ni madhabahu ambayo lazima itambue ya kwamba upendo mkuu wa Mungu upoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sheria ya upendo wake inakuhitaji wewe uwe vipi? Inakuhitaji uweje? Inakuhitaji uweze kutunza agano. Na hilo agano lazima uhakikishe ndani mwako. Tumesoma kule kile kitabu cha Ufunuo, anasema hivi, ndani mwao kwenye vinywa vyao hata tu uongo haukuonekana. Je, ni mara ngapi tumedanganya? Na wakati mwingine hata wazazi tuna shida sana. Sisi ndio tumekuwa waongo namba moja, na tumwambie Mungu atusamehe. Unashangaa mtoto anakuomba kitu, subiri mwanangu nitakununulia, tulia tu wewe nitakununulia. Maana unaiona ile kwamba umetengeneza mazingira safi ya kumfanya mwanao atulie, lakini wakati huo hujaelewa Mungu anachotaka uwe mkweli. Na mkweli maana yake hataki kuona hata wa chochote. Mwambie mwanangu sina, hata kama akilia kwani atakufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Atakufa? Subiri nitakununulia, tena nitakununulia na gari. Na wengine hata gari unakufa hujawahi kumnunulia mwanao. Je, Yesu akija unafanyaje? Hata basikeli yenyewe hujawahi kuendesha. Hasa unamwahidi gari. Na alafu unasema wewe ni mwana wa nani?
Na maana nasema mlee mtoto katika njia impasayo, maana haijalishi kuna ugumu, lakini lazima ujue ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri muda wangu umeisha kwa sababu tumechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 6 hadi 11. Yeremia 6:15. Andika kwa sababu kesho tutapata muda tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, tumalizie hapo afu tusimame tuombe kwa Mungu atusaidie ili mioyo yetu Mungu afanye makao ndani mwa nafsi zetu, na kila mmoja aweze kukaa mbele za Bwana kwa uaminifu na kwa uadilifu akiwa na uwezo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 6 hadi 11. Wa 6 hadi 11.
Neno la Bwana linasema,
Amen.
kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Kila akae ndani yake atende nini? Sasa wewe unayeongea uongo kwa mwanao kwamba nitakununulia gari, subiri tu usijali, mwambie sina, kwani kuna shida gani? Kwani hajui kwamba kukiwa huna si basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafikiri huu uongo ni mwepesi, namfanya mwanangu aishi. Kwani wewe siku moja ulienda kwenda mbele za Mungu ukamwomba Mungu akakwambia subiri nitakupa, alafu baadaye akukupa? Jiulize, Mungu wakati unamwendea, wakati unahitaji kitu chochote kwake, akishasema ndio, aliwahi kutokukupa? Ukiona Mungu hajakupa, na ndio maana anasema ndio yenu na iwe nini, na hapana na iwe nini? Hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tufike mahali tuelewe kwamba Mungu, soma malizia alafu tusimame tumuombe.
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yu na haki, kama yeye alivyo na haki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana na awatunze sana, ila Mungu atupe neema na atujalie tuweze kuelewa kwamba utakatifu ndo siri itakayoweza kutuingiza katika utumishi tulionao, ambalo agano hilo akisha kufanya na mioyo yetu, mahali ambapo utapewa fedha utasema siwezi kuipokea. Kwa sababu mimi huwa najaribu kujiuliza kama bado hatuna uelewa sahihi wa Roho Mtakatifu, je, kama fedha imekuja ndani yake imebeba roho, utaweza kuikataa? Je, kama mtu amekujengea nyumba lakini ndani ya ile nyumba anataka aweze kukuangusha katika utumishi, utaweza kukataa? Kama hauwezi kukataa, sasa nini tunapaswa kuelewa? Tukae chini, tujifunze na tumsii Mungu. Kila mmoja ahakikishe madhabahu ya moyo iwe hai ndani ya Kristo, ili utakapofika uyahesabu maisha yako kama mavi ambayo ukienda chooni biashara yake imeisha na hutarudisha tena ndani ya tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tutakapoweza kumthibitisha Kristo kwa uaminifu na kwa uadilifu, na kila mmoja atamshangilia Bwana kwa sababu mifupa ya mwili wake itakuwa ikipiga kelele ikitiishwa ndani ya Kristo aliye hai. Karibu kwa wimbo wa kuabudu namba 23. Namba 23, naomba tusimame. Bwana asifiwe sana. Naomba uwe haraka kwa sababu muda umeenda. Mwalimu anatakiwa asimame. Kulingana na muda, nimwombe Mchungaji Glory umshukuru Mungu kwa ajili yetu. Wakati wanaimba mwalimu atakuwa anajiandaa, ila kesho naomba tuwahi mapema ili tuweze kwenda na muda. Amen. Mungu akubariki. Karibu mchungaji, mshukuru Mungu kwa ajili ya somo, lakini tuombee kwa Mungu na atusaidie.
Basi tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neno ambalo umesema nasi tena jioni ya leo. Asante kwa sababu umesema nasi kwa habari ya utumishi wetu na kwa habari ya madhabahu za mioyo yetu ambazo ndio zinalibeba agano lako. Tunakushukuru